Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu kwamba ni siku nyingine tena, siku ya sita katika mfungo wetu wa siku 7, na leo tutaenda kumwomba Mungu kwa habari ya divine speed, roho ya Bwana inayoachilia spidi ya kimungu katikati ya maisha yetu. Na tutaenda kuangalia vitu viwili vinavyosababisha tukose spidi katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambalo linaharibu spidi yetu linatoka katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Moja ya kitu ambacho kinafanya watu tukose spidi katika mambo yetu ni kukosa miongozo ya kiroho, divine direction. Kwa hiyo ukikosa divine direction, jambo la mwanzo unakosa speed ya kuelekea kwenye hatima yako. Hatima yako unajikuta unazunguka tu kwenye kona moja, sehemu moja, unatamani kwenda sehemu nyingine, lakini unashindwa kwenda unapotakiwa kwenda kwa sababu hujui direction ya kimungu. Kwa unajikuta unazunguka pale pale, na ndio hiyo kitu ambayo imewashikilia watu wengi, wamekaa pale pale kwa sababu hawaelewi wafanye nini. Unajikuta anataka kufanya biashara lakini hajui aanzie wapi. Yote imekaa kwamba kuna delays, unakuta unazunguka tu pale pale, unazunguka tu pale pale, unaingia hasara, unarudia, unafanya hiki kwa sababu umekosa direction ya kimungu. Kwa hiyo huwezi kuwa na speed ile ambayo Mungu anaikusudia kwako. Kwa hiyo unapopata divine speed huwa inaambatana na divine directions, yaani kwamba unapopata speed ya kimungu huwa unapata na maelekezo ya kimungu, ndio yanayosababisha mtu aende kwa speed, aende kwa speed. Kwa hiyo hata kwenye jambo unalolifanya unaweza kuwa unazunguka hapo hapo. Hata hawa wana wa Israeli walizunguka hapo hapo, hawajui kama wanazunguka hapo hapo, ila Mungu alipowaonyesha njia akasema elekeni kaskazini, hapo ndipo spidi ikaanza kuonekana kwamba kuna mahali wanaenda kuielekea nchi yao ya ahadi. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unapokosa mwelekeo unakosa na spidi pia. Unakuta unatakiwa kwenda mashariki, wewe unaenda magharibi. Kwa hiyo inamaanisha ukienda magharibi, njia yako ya mashariki haujapiga hatua hata moja. Kwa hiyo kuna delays, kuna hali ya kucheleweshwa. Unajikuta huko tu pale, unazunguka pale, unajikuta tu huko kwenye mahusiano unakaa nayo miaka 4, alafu mtu baadaye anaondoka anaenda kuoa, anakuja mwingine tena, anakuja tena anakaa miaka 3, anaondoka, anakusukumia tu miaka, alafu baada ya muda anaondoka. Ni kwa sababu hukupata direction za kimungu kwamba huyu sio mtu sahihi, achana naye, achana naye. Kwa hiyo unajikuta unapopata maelekezo ya kimungu unapata na spidi pia kwenye hatua zako kuelekea hatima yako. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona ambalo na lenyewe linaleta uharibifu kwenye divine speed ama kwenye speed ya kimungu ni habari inayotoka katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4. Nitasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hizi roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani ni aina nyingine ya vitu ya kitu kinachosababisha watu wakose speed ya kimungu, kwamba unajikuta unadanganywa, unajikuta unadanganywa, unaambiwa ratiba ya kimungu ilitakiwa leo ufanye kitu fulani, mapepo anakuambia usifanye. Unaambiwa leo unatakiwa uende ukutane na mtu fulani, mapepo anakuambia leo lala. Kwa unajikuta kuna udanganyifu, roho zidanganyazo Na mafundisho ya mashetani. Mtu ambaye amebeba baraka zinakupishanisha naye, unamwona kama hana maana kwako. Yule ambaye hana baraka ndio anakupeleka ukae huko. Mtu ambaye anaweza kukusaidia kiroho anakukimbiza naye. Halafu yule ambaye hawezi kukusaidia kiroho ndio unaenda kusimama naye. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu ambavyo yale mafundisho ya mashetani, yale roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani vinafanya mtu anacheleweshwa kwenye spidi kuelekea kwenye hatima aliyokusudia. Ndio hapo tunakutana na kitu kinaitwa wrong choices. Unakuta unafanya chaguzi zisizo sawasawa kwa ajili ya kudanganywa na hizi roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Vyote hivyo vinakupelekea kwenye kucheleweshwa kwenye lile kusudi ambalo Mungu anataka uliendee. Kwa hiyo ni vyema sana ukaelewa ya kwamba hizi roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani vile ambavyo zina nguvu katika kukufanya usiende kwenye spidi ambayo Mungu ameikusudia. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kinyume na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, automatically tu tunajikuta tunaombea swala la divine speed, kwamba divine speed vikwazo vyake ni vipi? Vikwazo vyake tumeona ya kwamba ni kuzunguka hapo hapo kwa muda mrefu, kukosa direction ya kimungu, lakini pia na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Pia hivyo ni vikwazo ambavyo vinaweza vikaletwa na divine speed, ambavyo vinaweza vikaletwa kuharibu divine speed. Sasa tuje tumalize kabla hatujaingia kwenye maombi. Divine speed ni nini? Divine speed ni nini? Divine speed ni uwezeshwaji wa kimungu unaokufanya uende kwa kasi ambayo mbingu zimepanga uende, au ni uwezeshaji wa kimungu unaomsaidia mtu atembee kwenye ratiba ya mbingu pasipo kurudi nyuma. Hiyo ndio inaitwa divine speed, kwamba Mungu anataka ufanikiwe katika level fulani leo, na wewe kweli unakuwa katika level ile leo. Kwa hiyo ndio maana unakuta hiyo ndio maana ya divine speed, kwamba unapelekwa katika ratiba za kimbingu, unapelekwa kwa spidi kubwa sana. Sasa ndio tulianza kuelezea madhara yanayofanya hiyo divine speed iathiriwe. Inaathiriwa na kukosa direction ya kimungu. Unakuta unazunguka pale pale, kwa hiyo unashindwa kutembea kwenye ile ratiba ya kimungu. Lakini pia tunaona na mafundisho ya mashetani, zile roho zidanganyazo ambazo zinakudanganya, zinakufitinisha na divine speed. Na divine speed unakuta roho zidanganyazo zinakufundisha usitoe fungu la 10, zinakudanganya, zinafanya uone kama ni kitu cha kawaida ambacho hakina madhara. Ni yote hiyo ni vita ambayo inaikabili divine speed. Kwa hiyo unajikuta Mungu ni wa kanuni. Unaposhindwa kutoa fungu la 10 au unaposhindwa kutoa sadaka, unakuta mapepo yanakudanganya kuona ya kwamba wewe unaweza kuwa unasikiliza tu ibada pasipo kutoa sadaka. Yanakudanganya tu kwamba wewe ukishasikiliza tu basi ukiomba inatosha. Yaani ni zote ni roho zidanganyazo ambazo zinakunyima divine speed, na kunyima divine speed. Kwa hiyo unakuta mtu anasikiliza ibada mwaka mzima halafu hata sadaka hatoi. Ama kuna mtu mmoja anachagua kwamba mimi nitakuwa natoa sadaka siku fulani tu, labda kwenye kujiweka wakfu na shukrani tu, basi nitakuwa natoa hapo. Kwa hiyo ni roho zinazodanganya. Kwa ajenda nyingine zote zinazotolewa katikati ya wiki hizo zinampita, kwa sababu sadaka anasema hapana, sitatoa, nikitoa nitaishiwa, nikitoa nitapoteza. Lakini unajikuta bado ana uhitaji, unajikuta bado mtu umeishiwa. Ni kwa sababu ya mafundisho ya mashetani, zile roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa unajikuta huna spidi ya kiroho kwa sababu unadanganywa njiani humo, unadanganywa. Ni kama vile mfano unaenda sehemu fulani, unatakiwa kwenda Morogoro, tole mfano unatokea Dar es Salaam, halafu kifika Chalinze pale unadanganywa, unaambiwa hebu nenda njia inayoelekea Moshi. Unatembea we kama masaa 5, alafu kifika unaambia no, umepotea, rudi Chalinze uanze kwenda Morogoro. Unarudi tena unaanza kwenda. Aliyekuwa anaenda Morogoro, aliyekuwa na divine direction na pia hakukutana na roho zidanganyazo, atakuwa alishafika Morogoro zamani, kwa sababu atakuwa na divine speed.
Yule ambaye alidanganywa njiani akaambiwa katiza hapo Chalinze, elekea kwanza njia Moshi, tayari huyo mtu kwanza amekosa direction, amepotezewa mwelekeo, lakini amedanganywa kwa sababu sio njia sawasawa. Kwa hiyo unakuta hivyo ndio visababishi viwili vikubwa ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akakosa direction, akakosa divine speed kwa sababu amepoteza direction, amedanganywa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinarudi baadaye, mtu anakuja kuambiwa rudi kwenye mstari, anakalishwa kwenye mstari, ndio anaanza kuelekea sasa anakotakiwa kwenda. Muda mwingine mapepo anamdanganya, achana na hizi ibada za Pastor Myamba hizi, anza siku na Bwana. Kumbe mapepo ndio yana marinate, yanamtengeneza ili aweze kutengenezwa vizuri, apikwe vizuri, aje baadaye achomwe katika uharibifu. Kwa hiyo unajikuta unavyozidi kudanganywa, na wengine wanadanganywa, unakuta anaambiwa usisikilize ibada hizi, wengine wanazifungua tu hawazisikilizi, mwingine anazisikiliza nusu anaondoka. Ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mwingine anafanikiwa kusikiliza atoi sadaka, mwingine anasikiliza anafika mwisho anatoa sadaka, lakini unakuta anasikiliza leo atakuja kusikiliza tena baada ya siku 5. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu vingi ambavyo vinafanya divine speed isiwepo. Kwa hiyo tutaenda kuomba leo Bwana atupe divine speed, na utajikuta kama Mungu angekupa divine speed, ungekuwa umetembea kwake katika speed yake, leo hii ungekuwa uko kwenye maisha ambayo sio unayoyaishi leo. Kwa hiyo ni lazima tumwombe Mungu, na mara nyingi sana shetani huwa anamdanganya mtu kwamba umefanikiwa, kumbe bado hujafanikiwa. Anakudanganya kwamba inatosha, kumbe bado haijatosha. Anakuambia kwamba hapa ulipofika wewe ndio uko juu, kumbe bado. Kwa hiyo unajikuta mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kudanganywa, kupotezewa mwelekeo, kukosa direction za kimungu, unajikuta unapoteza ile speed ambayo unatakiwa uende. Unaweza kuwa unaridhika kwamba leo nimefanikiwa sana, leo ni mwezi huu wa 6 wa 7 nimefanikiwa sana, lakini hujui ulitakiwa uwe wapi. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu leo katika mfungo wetu, kumwambia Mungu atupe divine speed, utashangaa sana, utashangaa sana. Mimi nina uhakika kabisa kuna mtu anaweza kuwa anakutana na changamoto hii. Unaamka asubuhi unajikuta unajizungusha tu, unaingia hapa unatoka hapa, delays, delays, unaingia hapa unatoka hapa, unafanya hiki. Kitu cha kufanya leo unaahirisha, roho za kuahirisha hizo, tafanya kesho. Hii hapa acha nianze nayo vizuri wiki ijayo. Kwa nini? Kwa nini uanze nayo vizuri wiki ijayo? Kwa nini usifanye sasa hivi? Ni roho zidanganyazo hizo na mafundisho ya mashetani ambacho yanakufanya kitu cha leo ufanye kesho. Kesho tu unafanya nusu, unasema wacha nitakimalizia kesho kutwa. Unajikuta mtu dakika 2 ameshalala, amelala. Yaani unajiuliza huyu mtu kwa nini analala mapema? Huyu mtu kwa nini anaamka amechelewa? Yaani unajiuliza hivi vitu vyote kwa nini? Ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani zinazomfanya mtu abaki anazunguka pale pale akose mwelekeo. Nataka twende mbele za Bwana tukaombe. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru sana kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo na mfungo wetu wa leo, ambapo Mungu unatupeleka katika spidi yako katika mafanikio. Roho Bwana unatupeleka katika spidi yako katika kuinuliwa. Mbingu acha zifungue baraka, e Bwana. Achilia mbingu zako zimwage mvua ya baraka, Mungu aliye hai. Tukatembee kwenye spidi ambayo Mungu umeikusudia. Tupe miongozo yako ya mahali tunapaswa kwenda, divine direction. Roho Bwana, tuongoze njia itupasayo kuienenda. Utushauri, jicho lako likitutazama, twende pamoja e Bwana. Uwepo wako tupeleke, upako wako tupeleke katika maelekezo ya mahali tunapotakiwa kuelekea ili tukafanikiwe. Mafuta yako atufundishe tuelekee wapi e Bwana. Tunaomba neema yako itutie nguvu, twende katika njia tupasayo kuienenda, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako na kibali chako. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Mungu liye hai. Asante kwa maana unaenda kututenga na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Utatupa neema ya kuelekea tunapotakiwa kwenda. Mungu liye hai, mafuta yako yakitusaidia, nguvu zako zikituinua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibada ya leo ikamtoe mtu kutoka sehemu Mmoja na impe spidi sio ya kawaida katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako na upako unaoachilia kwetu katika jina la Yesu. Asante kwa maana unampa mtoto wako divine speed kwenye biashara yake. Roho Bwana, unampa mtoto wako divine speed kwenye mahusiano yake. Roho Bwana, unaachilia divine speed kazini kwake, unaachilia speed, divine speed katika kufanikiwa. Roho Mtakatifu, achilia mtoto wako huyu apate speed ya kujenga nyumba, apate speed ya kununua gari, apate speed ya kununua kiwanja kama bado, apate speed ya kutengeneza biashara yake katika viwango vya kimataifa. Mungu liye hai, ninaenda kinyume na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, ninaenda kinyume na roho zinazochelewesha katika jina la Yesu. Amezunguka mtoto wako huyu mahali hapo hapo tu. Mungu liye hai, ni wakati wa mafuta ya kumwelekezea kaskazini. Roho Bwana anaachilia neema, ukaachilia neema kwa ajili ya mafuta ya kumwelekezea kaskazini, njia impasayo kuienenda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta yako, asante kwa nguvu zako. Mtoto wako ukampe divine speed, ukimpa direction yako, divine direction, ukimwondoa na kumkemea adui anayoleta roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Baba, asante kwa neema yako na rehema, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ibada hii na maombi haya, utaona jinsi atakavyokugeuza, utaona jinsi atakavyokupeleka kwenye mafanikio. Utajikuta huairishi tena, huairishi tena, utajikuta unapata wepesi. Unajua roho ya uzito ni mafundisho haya, ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unajikuta kuna uzito, hutaona uzito tena. Utajiona mambo unayoyapanga unapata msukumo wa ndani, kwa sababu kwenye mafundisho ya mashetani kuna kupoteza shauku ya kufanya mambo ya muhimu, halafu unapata shauku ya kufanya mambo yasiyo ya muhimu. Hiyo pia ni roho ya uharibifu inayotoka kwa shetani inayokudanganya ili kupoteza ile divine speed. Ajenda ni divine speed, ndio ajenda yetu. Kwa hiyo unajikuta kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vinatokana kwenye ile grupu la roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, lakini pia na kuzunguka hapo hapo. Unajikuta ni mwaka toka tumeanza mwezi wa kwanza unazunguka tu hapo hapo. Nakutangazia leo kuwa ni mwisho. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema sana. Muda mwingine unakuta tena adui anakudanganya ndani yako, unasikia kutoa hiki, adui anakuambia usitoe. Unajisikia kufanya kitu fulani, adui anakuzuia. Ni mwanzo wa kubarikiwa kwako unapoamua kutoa kile ambacho moyo wako unasema, Roho wa Bwana anasema na wewe. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, utaiachilia katika ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.